Watu wengi ambao wanatamani kujishughulisha na ufugaji huwa wanashangaa namna ambavyo wafugaji wa muda mrefu wanatengeneza pesa katika hii shughuli ya ufugaji, namna ambavyo wafugaji wakongwe wa muda mrefu wamekuwa na mafanikio makubwa sana katika ufugaji, na hiyo huwa ni chachu ya kuwafanya wao watamani kuingia kwenye ufugaji kwa namna moja au nyingine. Basi na kama unaanza kufuga unaweza ukashangazwa uwezo ambao wafugaji wa muda mrefu wanao katika kulea vifaranga, kufuga kuku wenyewe. Sasa kwenye hii video ninataka nikupe utofauti ambao upo kati ya mfugaji ambaye anaanza kufuga na yule mfugaji ambaye amefuga kwa muda mrefu. Hii itakuwa na maana moja ya kwamba kama wewe ni mfugaji ambaye unaanza kufuga, ujue baada ya miaka 4 utafikia mafanikio yale ambayo unayaona leo hii au ule uimara ambao unauona kwa mfugaji mkongwe ambaye amefuga kwa muda mrefu. Kwa wafugaji wengi ambao wanaanza kufuga labda wana mwaka mmoja na kuendelea, hawajafikisha miaka 3 hapo, kuna changamoto ambazo mara nyingi huwa wanakumbana nazo. Miongoni mwa hizi changamoto ni kama vile kukutana na magonjwa na kushindwa kuelewa tiba zake sahihi. Unakuta kwamba hapa mfugaji unakutana na magonjwa ambayo unashindwa kujua ni dawa ipi sahihi ambayo ukiwapa kuku mara moja watapona. Pia huyu mfugaji atakumbana na changamoto za vifo vingi kwa kuku. Kuku akianza kuumwa, unakuta mfugaji bado anahangaika kumtafutia dawa mpaka anafikia hatua ya kufa. Kwa hiyo vifo vitakuwa ni vingi sana bandani kwa huyu mfugaji ambaye ni bado hajafuga kwa muda mrefu. Pia kutakuwa kuna gharama kubwa sana za chakula, gharama za kuendesha kuku zitakuwa zinatumika gharama kubwa kwa sababu ya kutokujua sehemu gani ni sahihi ambapo anaweza akabana budget ili kuendelea na kuendana na soko ambalo linakuwa lipo la kuuzia kuku. Unakuta kwamba kuku wa kumuuza shilingi 10,000, mfugaji anautumia hadi shilingi 12,000 kutokana na kutokuweka vitu visivyokuwa vya msingi katika ufugaji. Pia udumavu wa kuku. Hapa anashindwa kuelewa ni kitu gani ni sahihi ambacho anaweza akawapa kuku, akawalisha kuku ili waweze kupata afya bora. Namna ya kutibu maradhi kwa muda sahihi. Kwa hiyo hii itapelekea mfugaji kuweza kupata udumavu bandani. Pia kuna changamoto ya kutafuta soko lenye tija. Namna ya kupata sehemu bora ambayo anaweza akauza bidhaa yake kwa muda mfupi na kwa bei ambayo anaweza akapata faida. Pia jambo jingine ni kupata hasara au faida kidogo isiyokuwa na tija. Kama mtu hajui soko, basi hata faida ambayo anakuwa anaipata inakuwa ni ndogo kuliko ile ambayo ameitarajia. Jambo jingine ambalo huyu atakutana nalo huyu mfugaji ni kukata tamaa. Inafikia sasa kipindi mambo yanakuwa ni mengi, unakuta hupati faida yoyote, unakuta una changamoto za magonjwa, vifo vimekuandama. Kwa hiyo ni muda ambao mfugaji unakuta anaona kabisa kuku hawalipi, anakata kabisa tamaa. Ukija ukimwambia kwamba kuku wanalipa, anaona kama vile unaleta stori ambazo hazipo. Kwa hiyo ni muda ambao mtu anakata tamaa. Sasa hapa ambapo mtu anakata tamaa ndio ni mahala muhimu sana kwa wewe mfugaji. Mimi huwa naamini ile roho ya kukata tamaa inapokuja, nyuma yake ndio huwa kunakuwa kuna mafanikio makubwa ambayo mfugaji anaweza akayapata. Sasa mambo muhimu ya kuzingatia ni kwamba ni kweli katika hichi kipindi ni ngumu sana kuona faida kubwa ambayo ile unaitarajia, kwa sababu kuna gharama nyingi za uwekezaji utakuwa umezitumia, kama vile ujenzi wa banda, labda ununuzi wa vyombo vya chakula, labda kitakuwa ni kipindi ambacho Wewe unatoa tu pesa, bado hujaseto vizuri, banda bado gharama za banda hazijarudi, pia dawa ambazo unatumia sio sahihi, zinapelekea wewe uwe unakaa kwenye mstari ambao huwezi ukapata faida ya kueleweka. Lakini ni vema wa ushauri wangu ukawa unatuza kumbukumbu ili ujue kabisa kwamba hii pesa nimepata faida, nimepata hasara kwa sababu nimetumia 1, 2, 3. Hiyo itakufanya usikate tamaa, na ndio ni muda sahihi wa wewe kutokukata tamaa, kwa sababu upande wa pili ukigeuka tu hapo upande wa pili unakutana na mfugaji ambaye yule wewe unamtamani wa miaka 4. Mfugaji ambaye ana mafanikio makubwa sana katika ufugaji wake. Nikiri kwamba kuna baadhi ya watu safari yao imekuwa ni fupi sana. Kuna watu hawajapitia mapito magumu, wameanza kufuga na kuanza kupata faida. Kwa hiyo ni watu wapo, wafugaji wapo wa aina hii. Lakini mfugaji wa miaka 3 na kuendelea, au mfugaji ambaye ana uzoefu, huyu atakuwa anapenda sana kazi yake ya ufugaji kutokana na sababu mbalimbali ambazo zipo. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine ni vigumu sana kumkatisha tamaa. Yaani ni vigumu sana wewe ukamtenganisha na ufugaji. Kwanza atakuwa amewajua kuku vizuri kabisa, amewajua kuku kwa viwango vikubwa, anajua wapi anapata faida, akifanya nini atapata hasara, anajua magonjwa yanaanzia wapi, anakuwa anajua kabisa. Alafu anakuwa na uwezo mkubwa hata wa kuangalia lishe, wa kujua kwamba hawa nikiwalisha chakula hiki, nikija nikiwalisha chakula hiki, baada ya muda fulani nina uwezo wa kuwavuna. Akili yake itakuwa inawaza ufugaji wa kuku kuliko biashara nyingine yoyote ile. Unaweza ukaona kwamba kuna mtu ambaye full time yeye ni mfugaji, muda wote yeye kazi yake, shughuli yake kubwa ni kufuga, muda wote yeye anawaza kuku. Ni baada ya kupita kwa muda mrefu katika ufugaji. Kuna watu ambao wanaacha kabisa hadi kazi zao ambazo wameajiriwa na serikali kwa ajili ya kufuga tu kuku kwa sababu wamewaelewa sana kuku. Atakuwa amepata mbadala wa namna ambavyo anaweza akapunguza gharama nafuu. Kama alikuwa ananunua duka X, bei zilikuwa juu, basi atahamia duka ambalo anaona kabisa akinunua bidhaa malighafi kwake zitakuwa zinatija. Pia atakuwa amepata masoko mazuri ambayo atakuwa tayari ana mwingiliano mkubwa sana wa masoko. Atakuwa amepata masoko mazuri ambayo akiamua kuuza bidhaa yake hata ndani ya siku moja, basi anauza na kupata faida. Pia anakuwa anajua kabisa misimu kwamba msimu huu ni msimu ambao anaweza akapata faida kubwa sana. Jambo la kuzingatia kwa mtu ambaye ana uzoefu wa hali ya juu ni kwamba kuku ni biashara kama biashara nyingine. Hata kama una uzoefu usije ukajisaulisha kwamba hii biashara ina upande wa pili wa hasara. Ina faida pia na hasara. Ni vitu vya kawaida tu. Hata kwenye biashara kubwa tunaona watu biashara kubwa zinaanguka, makampuni makubwa yanafungwa, watu wanapata hasara. Kwa hiyo unapopata hasara kwenye kuku usione kama vile hii biashara ni mbaya, hii biashara haikufai. Ni sehemu tu ya maisha ya biashara. Lakini kwangu mimi kuku ni chaguo zuri sana nikilinganisha na biashara nyingine ambazo zinafanyika. Kwa mfano, kwa kiwango kidogo tu ukifuga kuku wa let's say labda ukafuga kuku wa milioni 10. Hawa ni kuku ambao unaweza usilipe hata kodi. Yaani hata mtu akiangalia asione hiyo pesa, lakini unapoenda kuwauza unapata faida kubwa sana. Kwa hiyo ni biashara ambayo unaweza ukakaa nyumbani ukaifanya. Ni biashara ambayo ni nzuri kuifanya nikilinganisha na biashara nyingi ambazo zina complications nyingi. Asanteni kwa kutazama hii video, lakini bila kusahau ya kwamba nawakumbusha tu pale WhatsApp tupo tuna mafunzo ambayo unalipia kiasi cha shilingi 3000 kwa huu mwezi wa 4.
Tunakuunga kwenye kundi ili tukuhudumie. Tutakupa elimu juu ya ufugaji, jinsi ya kumfuga kuku, jinsi ambavyo unaweza ukatafuta masoko ukafanya biashara ya kuku, sehemu ambazo kuku kama kuku anaweza akakupa faida, namna gani utanufaika nayo. Kuna mambo mengi sana, mwezi mzima utajifunza kuhusiana na ufugaji wa kuku. Utatutafuta kwa hii namba WhatsApp, pia utatupigia kupitia namba hii hii kama utahitaji kutupigia, na kama una changamoto 3,000 yako hiyo hiyo tutakutatulia changamoto zote kwa kutuuliza maswali. Huenda utupigie au utuulize pale WhatsApp kwa shilingi 3,000. Asanteni kwa kutazama KingoFarm.